Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo na shekhe wetu mpendwa Sheikh Yusuf Al-Habsi. Assalamu alaikum Sheikh Yusuf, hali yako shekhe wangu mpendwa?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nashukuru Allah, alhamdulillah.
Nakupenda kwa ajili ya Allah, ila Allah akupende.
Nami pia inshallah. Mwenyezi Mungu atupe ujira inshallah.
Amin, amin. Sheikh wangu, tupo karibu na kukabiliana siku adhimu kabisa, siku ambazo unatarajiwa uwepo ndani yake, usiku wa heshima.
Amin.
Sijui hili unazungumza Sheikh, ili watu wapate kuhamasika na kujiandaa vyema kukabiliana kumi la mwisho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wapenzi watazamaji, na kusalimieni kwa maamkizi matukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wetu Sheikh Rashid ameniuliza swala adhimu jidda,
Allahu akbar.
swala kubwa mno ambalo halina wasfu isipokuwa wasfu wake ni wa Qur'ani tukufu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Allahu akbar. Fi lailatul qadr. Allah Allah.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hakika Qur'ani tumeishusha katika nini? Usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni siku ambao una fadhila khairun min alfi shahr.
Allahu akbar.
Yani we ibada zako utakazozifanya katika usiku mmoja ni sawasawa na ambazo umefanya kuliko kwenye miaka miezi mingapi?
Miaka 1000.
Miezi 1000. Sasa miezi 1000 wewe igawie kwenye 12 uone ni muda gani wewe utakuwa umefanya ibada.
Wanasema ni miaka 83 wa ziada.
Allahu akbar. Na utafikia.
Allahu akbar. Allah.
Saa nyingine usifikie ile ambayo ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina sasa huenda usifikie, lakini ukafanya ibada kwenye siku hiyo tu tayari umezifikia zile siku.
60 wa 70. Wala sio siku nzima, labda kipande cha usiku sehemu fulani.
Bala alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika katika kumi la mwisho alikuwa akijifunga kibwebwe kisawasawa kwa sababu ya kupambana na ibada.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Anakazabuti
Anakaza buti, anawaamsha watu wake, mke wake na wake zake na watoto, ili waweze kufaidika na siku nini.
Siku hizo.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umm almu'minina Sayyidata Aisha radhiyallahu anha tasalu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Mtume Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu ni mjuzi kumpita yeye, anataka apate ufahamu.
Aisha. Allahumma salli wa sallim alayhi. Fatwa
Anasema, ya Rasulullah, in ana adraktu lailatal qadri madha ad'u, kama kweli nitaipata mimi Lailatul Qadri nifanye nini, niombe nini?
sallallahu alaihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akamwambia, sema hivi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Fa'fu anni. Allahu akbar.
Maombi makubwa sana ya kuomba katika siku hiyo. Ndugu zangu watizamaji, acha kazi zote, ubizi wote, simu zingine tuweke pembeni, situshughulishe, misalsali situshughulishe, matumizi ya kununua vitu vya Idi na nini, hivyo ni dunia fania, inaisha.
Idi kabisa.
Tutafute kitu ambacho kitabakia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kubaki, na muda wa kuitafuta ndo kwenye hili kumi la mwisho.
Wa
Hujui wewe kama utakutana nalo kumi hili, huenda ikawa ni safari yako ya mwisho kuipata kumi hili.
Allahu akbar. Allah
Mpenzi mtizamaji, jitahidi uweze kufaidika nalo, huenda ukawa ndo naaga.
la ilaha illa kawa kumi la mwisho. Naam, la ilaha illa Allah.
Wangapi tumewaaga hawakujaliwa kuipata hii siku kama ambao umeipata wewe.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Basi jitahidi uwahamasishe wanao, hamasisha familia yako, hamasisha watu wako wa karibu, andhir ashirataka alaqrabin, waonye, wasogeze karibu waweze kufaidika na siku ya Lailatul Qadr. Ni siku ambayo ni adhim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nilionyeshwa siku hii kisha nikasahaulishwa ni ipi katika siku hizi 10, lakini akasema iltamisuha Itafuteni siku hii, itarajieni katika siku hii, katika siku za witri 21, 23, 25, 27, 29.
Itarajini 23, 5, 9. Naam.
Yani iwe ni siku ambazo wewe unakazana, unakesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalullaha an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, atuwafikishe kwa kile ambacho anakipenda na naridhia, na atujalie tuwe katika watu wenye kuipata Lailatul Qadr.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa Sheikh Yusuf Al-Habsi akiwa amefikisha swala zima la kujiandaa vyema na kuandaa mazingira na familia wenetu, wake zetu, familia zetu, ili tuhakikishe kwamba kuanzia sasa tumejiandaa vyema kukabiliana au kustakbal, kupokea kumi la mwisho kama anavyotaka Allah na alivyoliishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shukran jazila Sheikh Yusuf Al-Habsi, katika mizani yako, mkono kwa mkono hadi peponi.
Barakallahu fiki. Amin. Hadi peponi inshallah.